Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ndugu zangu waumini wa dini mbalimbali ambao tunafuatilia na tunajifunza mambo haya ya kidini, mambo ambayo kimsingi ni mambo muhimu sana katika masala ya kiimani, kwa sababu bila imani matatizo ni mengi sana. Bila kumwamini Mwenyezi Mungu, bila kumcha Mwenyezi Mungu, bila kumhofu Mwenyezi Mungu, amani na usalama kwa wanadamu haviwezi kuwepo. Leo tunataka tuzungumze mukhtasar tu juu ya ukweli wa Uislamu katika zile harakati zetu za kuwafunza watu Uislamu, ukweli wa Uislamu. Na ukweli huu wa Uislamu leo tunauzungumza kunako fundisho la saumu. Saumu, funga. Hii funga ya Kiislamu ambayo tunaifanya katika mwezi wa Ramadhani na katika miezi mingine inaitwa saumu. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa maelekezo katika Qur'ani juu ya saumu. Allah anasema katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu alazim. Enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Tunaposema tunadhihirisha kwa watu ukweli wa Uislamu, maana yake ni ukweli wa Qur'ani, ukweli wa Mungu tunayemwabudu, ukweli wa Mtume Muhammad, ukweli wa ibada zinazofanyika ndani ya Uislamu. Hivi vyote vikithibitishwa kimoja baada ya kingine kwamba Mungu huyu ni wa kweli, mtume huyu ni wa kweli, kitabu hiki ni cha kweli, ibada hizi ni za kweli, maana yake tunakuwa tumeudhihirisha kwa watu ukweli wa Uislamu. Na hichi ndicho ambacho tunapambania watu wakifahamu, kwa sababu ulimwengu umepokea madhehebu mengi sana ya kidini ambayo kila dhehebu lina maelezo yake, la mafunzo yake, la mambo yake, lakini ukija ukiangalia katika ukweli kabisa, Uislamu ndio dini ya sawasawa, lakini watu wengi hawafahamu, na ndio tunachofanya sasa kuwafahamisha. Allah anasema mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Hapa kunapatikaniwa mashaka mengi sana kwa baadhi ya watu. Wanasema walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Sasa wa kabla yetu ni kina nani? Wa kabla yetu ndio hao manabii wa Mwenyezi Mungu kama Adam, Idrisa, Nuhu, Hudun, Saleh, Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Luti, Yaqub, Yusuf, Shuaib, Ayub, Musa, Harun, Dhulkifli, Daud, Suleiman, Ilyas, Alyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio wa mwisho, lakini hao wengine tuliotangulia kuwataja ni wale waliokuwa kabla yetu, yani kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya majina ya hawa niliyokutajia wa kabla ya mtume Muhammad ndio wale wale ambao pia wanapatikana katika vitabu vya kale kama Taurati, Zaburi na Injili, lakini yanaweza yakabadilika katika namna ya utamkaji au kutokana na lugha. Mfano Adam, madhehebu yote wanamuita hivyo Adam. Nuhu ndio huyo Nuhu, Bible imemuita Nuhu kwa maana ya Taurati, na katika Uislamu anaitwa Nuhu, wengine wanamuita Noa. Kuna Idris, kule katika Torati anaitwa Henok, lakini kuna Ibrahim pia ama Abraham, Ismail wao wanaita Ishmail. Unaona bwana, kuna Ishaka wanasema Isaka, kuna Yusuf ndio huyo Yusuf au Yosef, umeshafahamu bwana. Kuna Musa ndio huyo huyo Musa au Moses. Unaona kuna Harun, Aaron wanaita hivyo. Kuna Daudi ndio huyo Daudi au David, ni wale wale. Kuna Elias huko wanamuita Elia. Unaona kuna Aliasa huko wanamuita Elisha. Unaona kuna Zakaria ndo Zakaria, kuna Yunus wanamuita Yona. Kuna Isa ndio huyo Yesu, kuna Yahya ndio huyo Yohana, Yohana Mbatizaji, John Baptism wanaita hivyo, ndio huyo Yahya bin Zakaria. Kwa hivyo hawa ambao tunaambiwa na Qur'ani wamelazimishwa na wao kufunga swaumu kama tulivyolazimishwa sisi. Na nataka leo tutazame maandiko matatu tu kwa mukhtasar sana, Alafu baada ya hapo tutakuwa tumepata majawabu. Kwanza nataka ile neno saumu. Uzuri Ramadhani hii ya mwaka 2023 imeingia katikati ya mfungo mwingine ambao huu unafanywa na Wakristo unaitwa Kwaresma, siku 40 zile za Kwaresma. Sasa tutaangalia kutoka katika vitabu vya kale vya manabii wa zamani. Je, ni saumu au ni Kwaresma? Ndio kitu ambacho kinatambulika na wenzetu walikuwa wamekifanya hivyo. Tutasoma katika Isaya sura ya 58 mstari wa 5. Biblia inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni saumu ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga? Hili swali linaulizwa katika vitabu vya kale, ndio manabii wa kale sasa wanaanza kutufunza kunako saumu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua? Kwa hivyo kuna mifungo ya aina mingi, lakini kuna mfungo ambao ni saumu ya Mungu. Hatujaona sehemu yote Kwaresma ikawa saumu, si mifungo gani mingine na mingine, hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini kufunga anakokuchagua Mungu kunaitwa saumu, ndiyo kufunga ambako Mwenyezi Mungu amepachagua. Lakini anasema kuna masharti hapa kwamba saumu ameichagua yeye, sio kujizabisha nafsi. Yani mtu tena ndio ukae unateseka nafsi ile wewe, basi kuanzia asubuhi ndo unajilaza misikitini mnyonge wewe, watu wote wakuone huyu mtu anateseka na kufunga. Hapana, Biblia inasema unatakiwa ufunge, na ukiwa katika kufunga unaendelea na shughuli zako, unapambana, unafanya shughuli zako za kimaisha, kila kitu, mwenye furaha na mwenye tabasamu. Hiyo ndio saumu. Bible ndio inatufundisha saumu ya namna hiyo. Katika mstari wa 6, Isaya sura ya 58, anasema Mwenyezi Mungu, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Sasa anatufundisha saumu ya kwake, kufungua vifungo vya uovu. Kwanza msimu wa saumu, mfano saumu ya mwezi wa Ramadhani, ulimwengu unatakiwa automatically uonekane umebadilika. Yaani watu waishi maisha ionekane kabisa ni tofauti na masiku mengine. Kwa hiyo msije mkashangaa eti tu Mungu mwenyewe yuko Ramadhani tu. Sawa, Waislamu tunatakiwa kufanya ibada miezi yote, lakini mwezi rasmi wa saum ambayo Qur'ani imeteremka ndani yake kuna Lailatul Qadri, mwezi ambao una mambo mengi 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 mazuri tofauti na miezi mingine. Lazima dunia ibadilike, na ndio maana unaona mwezi wa Ramadhani ukifika, purukushani zote zile za kuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wanazipunguza. Kwani kwa sababu tangu zamani watu waliolazimishwa swala la kufunga waliambiwa hivyo, kufungua vifungo, kufunga vifungo vya uovu, yani watu wayaache maasi. Yani huu mwezi unakuwa kama mwezi maalum wa ukaribu mno wa mwanadamu na Mola wake. Anasema pamoja na kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuachia huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Bila kuzilegeza kamba za nira, haya mamila mila haya si madude gani yasiyokuwa na nafasi kwa Mwenyezi Mungu yaachwe kabisa. Watu wanapokuwa katika kufunga, hata watu wana tabia zao nyingine za uchoyo, ugumu wa nafsi. Katika Ramadhani vitu vyote vinakufa, watu wanagawiana vyakula, mioyo imelainika nafsi. Ndio vitabu vya kale vinasema kunako mfungo. Ukisoma katika Yoeli sura ya kwanza mstari wa 14, Mwenyezi Mungu anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, wazee na wakusanye wenyeji wote wa nchi, waende nyumbani kwa Bwana Mungu wenu na kumlilia Bwana. Anasema takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Takaseni saumu, maana yake ile saumu itukuzwe. Unaona, kama ikifika Ramadhani hivi, taasisi mbalimbali, Ramadhani Karim, sijui yawa nani, Ramadhani Mubaraka, si nini, mnatukuza mpaka dunia inajua kwamba sasa tumeingia katika msimu fulani wa uchamungu wa kiwango cha juu kabisa. Saumu lazima itakaswe. Tangu katika vitabu vya kale manabii waliambiwa takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini. Mikusanyiko hii, mihadhara hii ya kidini inatakiwa iongezwe sana katika wakati huu wa saumu. Yani watu wakae na unaona misikiti yote inaweka madarisi kila baada ya salati la asiri, watu wanapewa nasaha. Ukienda huko sijui kuna kitu gani, huko kuna kitu gani, watu wanaitana. Hii ni amri ilikuwepo tangu katika vitabu vya kale. Takaseni saumu, iteni kusanyiko la dini, watu wote waende katika majumba ya Mungu wamlilie. Wakishaingia msikitini magharibi, wakisali kidogo, wanatoka wanaftari pale, wakirudi tena lisha, ni visomo vya Qur'ani, ibada, rakaa zinapigwa za tarawih mpaka saa 4 saa 5 za usiku, Na bado usiku tena watu wanasimama wanamcha Allah. Ni vitabu vya kale vyenyewe ndivyo vilivyokuwa vimetoa mwongozo huu kabla ya kuja katika Qur'ani. Kwa hivyo saumu tunayofunga Waislamu imepata mashiko, imepata wakati mzuri katika maelezo tangu katika vitabu vya kale. Ni kitu ambacho tunajivunia, na hii inaonyesha ukweli wa Uislamu. Saumu ni mfungo ambao Allah ametulazimisha, ametuandikia, kutiba alaikum siyam. Allah mwenyewe ametuandikia, ametaka tufunge. Hii ni ya mwezi wa Ramadhani, lakini kuna miezi mingine mingine hii, masiku meupe, Alhamisi na Jumatatu, saumu za sunna, watu wanafunga na zenyewe pia. Katika vitabu vya kale Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshatuandalia vitu hivyo. Allah katika vitabu vya kale kupitia Nabii Zakaria sura ya 8 mstari wa 19, Mwenyezi Mungu Bwana wa majeshi asema hivi, saumu ya mwezi wa 4 na saumu ya mwezi wa 5 na saumu ya mwezi wa 7 na saumu ya mwezi wa 10 zitakuwa furaha na shangwe. Kumbe saumu hizi sisi sio kama ni mateso kwamba tunateseka yani kile kufunga. Hapana, ni furaha na shangwe, na imetajwa miezi ambayo manabii walifunga na sisi tunaambiwa tumelazimishiwa kufunga kama walivyofunga wao. Ukiangalia katika Torati, Nabii Musa alifunga siku 40. Hii ilikuwa ni saumu maalum kwa ajili ya kwenda kupokea sheria, mbao mbili zile ambazo zina sheria 10 ndani yake. Isa bin Maryam naye alipanda kule mlimani akafunga siku 40 mchana na usiku, alikuwa anakaa mchana na usiku bila kula. Ilikuwa ni saumu maalum. Lakini saumu hizi za wafuasi wa manabii, Mwenyezi Mungu anasema ni za mwezi. Tena ametaja mwezi, maana yake ndio siku 30 au 29 kwa maana ya mwezi na kuandama kwake. Kwa hivyo Waislamu tunajifakhiri tunapokuwa katika mfungo mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, kwamba saumu tunayofunga kama Mungu anavyosema, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yetu. Na kweli katika vitabu vya zamani tunaona saumu ipo na manabii wameieleza na walifunga. Kwa hivyo huu ni ukweli wa Uislamu kwamba kila kinachofanyika kama ibada katika Uislamu basi kinanasibishwa na manabii wote wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.